Kichuya hajakuwa na makali sana na nafasi zake zimekuwa ni nzuri. Jeremia Kisubi amefika. Harmonize yuko uwanjani, mwimbaji wa muziki wa kizazi kipya Tanzania, akiwa anawakilisha mkoa wa Mtwara, ni mwenyeji wa huku. Ameunga nguvu na bench la mashabiki wa Ndanda kushangilia timu ya Ndanda FC. John Tibar George anawekwa chini kuingia kwa Said Hamis Ndemla. Shiza Ramadhani Kichuya amenyanyua juu juu kule, Jeremia Kisubi wala hajapata shida. Harmonize huyo namuona akirindima naye na goma lake hilo. Ni fundi kwa ambao wafahamu, ni fundi kweli kweli kwa kusakata mabuzuki haya, maana si rahisi tuwe mwanamuziki. Jabiri Aziz Tima, pasi yake inakataliwa. Saib ni Ndemla nyanyua tena juu juu, ndani kuna John Raphael Bocco bado yuko kwenye eneo la hatari. Hamad Waziri Tajiri naondosha na moja kwa moja unakwenda nje, kona.
Na Shiza Ramadhani Kichuya si mchezaji wa kawaida kwenye michezo kama hii ya kupiga wa kona.
Shiza Ramadhani Kichuya mimina kona ndani kule, nafasi John Raphael Bocco, John Raphael Bocco anatumia kimo chake maridadi kabisa, kona ya Shiza Ramadhani Kichuya kuiweka Simba mbele. Nangwanda sijaona imeona, naiona naiona naiona, Nangwanda sijaona imeona. Kazi maridadi kabisa ya John Raphael Bocco.
Sasa uwanja umeamka na Ngwanda sijaona. Nilikwambia mwanzo kwamba Shiza Ramadhani Kichuya si mtu wa kawaida kwenye mipira kama hii ya kona, hasa anapojua kwamba wanahitaji matokeo. Simba washagundua kwamba hali ni mbaya sana upande wao kwa sasa na wamekushaanza kutawaliwa, na Shiza Kichuya ameona nafasi ambayo John Bocco alikuwa nayo, ameweka mpira katikati. John Bocco anatumia nafasi yake ya urefu aliokuwa nao, anakwamisha mpira wavuni. Sasa Ndanda wanatanguliwa kwa bao 1-0. Kona maridadi kabisa, Jeremia Kisubi anakuwa nyuma ya mgongo wa John Bocco Adebayo.
Johnny Johnny yes papa, beating Ndanda yes papa, ndicho ambacho anaimbiwa John Raphael Bocco katika dimba hili la Nangwanda sijaona. Mzamiru Yasin mbele kule kumtafuta, nafasi nyingine kwa Moses Chitando, anachelewa John Raphael Bocco. Johnny, bao la pili, Johnny Johnny yes papa, beating again Ndanda yes papa, anafunga bao la pili John Raphael Bocco ndani ya dakika kadhaa anaiandikia timu ya Simba mabao mawili. Uwanja unazizima na Ngwanda sijaona inaendelea kusimama.
Anaweka Simba mbele kwa bao 2-0 katika mchezo huu, lakini bado Ndanda wana nafasi ya kujiuliza. Dakika ziko nyingi, wanaweza kurejesha mabao kwa sababu mpira dakika 90.
Kama Simba alikuwa anapoteza mchezo huu wa siku ya leo, ama angalau anapata sare, Azam FC angekuwa anaendelea kutamba kileleni, lakini kama mambo yanasalia hivi, hakika Simba anarejea kileleni akiwa anatofautiana na Azam FC mabao tu. Wakati huo watani zao Dar es Salaam Young Africans wao wanatifuana kesho na Mbao FC kule CCM Kirumba. John Raphael Bocco nahodha fanya kazi nzuri. Moses Kitandu kawahadaa walinzi kama anaupiga yeye akaukosa.
Naonyesha mahiri wake ule.
Kazi
Anamtolea Kisubi mpira tumboni pale pale.
haijalishi, wakati mwingine afe kipa afe beki, punda afe mzigo ufike. Simba 2 Ndanda bado hawajapata kitu.